Tumeweza kuwa pamoja kutembelea miradi ya maji ambayo inasimamiwa moja kwa moja na DAWASA. Niseme kwamba kwa kweli kwa Kigamboni tuna changamoto kubwa sana ya miradi hasa ya maji na umeme. Kwa hiyo leo tumesema tuanze na miradi ya maji, hasa miradi inayotekelezwa kwenye ngazi ya taasisi hizi ambazo haziko chini ya Manispaa ya Kigamboni. Kama mlivyoona, tumetembelea miradi mikubwa ya maji na miradi mingi ni ya muda mrefu. Kwa mfano mradi wa Kimbiji ule wa visima 12. Lakini kwa sasa wameona wajielekeze kwenye baadhi ya visima. Wachukue visima viwili, wamalize kabisa, waendelee na usambazaji, vikishakamilika kwa 100% na watu kupata maji, waende na visima vingine. Lakini tuna mradi mwingine kama ule wa Geza Ulole. Mradi ule ni wa muda mrefu sana kama mnavyoona, ni wa tangu mwaka 70. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba kumbe kama kwenye taasisi tunaweza tukawa tunatenga fedha kwa ajili ya miradi mipya ambayo saa nyingine ina changamoto ya kibajeti, lakini tungetumia fedha hizo kufanya marekebisho kwenye miradi ile ambayo ilikuwa mwanzo kipindi cha nyuma ambayo inahitaji labda marekebisho ya miundombinu. Lakini niseme kwamba kwa kweli niwashukuru sana DAWASA kwa kuona umuhimu wa kutenga baadhi ya miradi na kuisimamia mpaka ikamilike kwa 100%. Ili sasa tunapotatua changamoto za wananchi tujue kwamba sasa Kimbiji hawana tatizo la maji, sasa Geza Ulole hawana tatizo la maji, sasa Vijibweni hawana tatizo la maji, ili tuendelee sasa na miradi mingine kuliko tukawa na miradi mingi alafu rasilimali ni chache, alafu tuendelea kuibua mingine mipya, tunakuwa na viporo ambayo miradi haijakamilika, ambayo ni fedha ambazo ni fedha za wananchi, kodi za wananchi, wanahitaji kupata huduma. Kuu ya wilaya. Yaani ukinyosha ile njia tulokuja hivi kule ndo kuna makao makuu.
Maana lazima kuwe na usambazaji.
Kwa hiyo
Ile inaweza ikatokea na visima vingine kule.
Kuna visima vingine viko huku ndani.
kuna vingine kule.
Vipo.
Sababu nikasema sasa kama mnaweka substation huku ujue tunahamia huku sasa manispaa.
Kuna visima vipo vinaendelea mpaka, hatuwezi kwenda mpaka mwisho kwa sababu tupate picha, lakini umeme.
Okay.
Artesian wells huwa mara nyingi ukichimba wakati mwingine kina, yani chenyewe kina kutokana na wingi wa maji uliopo yanajitokeza bila mtu kupampu, bila kufanya. Ni miongoni mwa tabia ipo hivyo, Mungu alivyo.
Na hii si ni miamba?
Artesian. Yeah.
Kwenye miamba ile kwa mfano zile nini tunaita sedimentary zinapita kupitia kati ya mwamba na mwamba. Sasa huku ndio kuna valve ya kupumua. Kwa hiyo pressure naamini hasa kipindi cha mvua tukienda maji yatakuwa mengi zaidi. Maji yanafuata miamba.
Na pengine pesa za ndani kuendeleza visima hivi vya vitano kwa awamu ya kwanza ambayo tumeshatangaza. Maana yake tunaendeleza hivi hivi, sio tunachimba vipya.